Alhamdulillah, ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituneemesha tukaweza kuifunga Ramadhani. Tunamuomba ya Rabbi kama alivyotuafikia tukaifunga atutakabalie. Shani si kufunga, shani ni kuafikiwa. Ikiwa umefunga ukatakabaliwa. Wa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu kitambo kwenye Qur'ani alituambia huwatakabalia wale wanaomuogopa katika kile wanachokifanya. Matunda ya kufunga ndani ya Ramadhani yatadhihiri sasa baada ya Ramadhani. Ni miti tumeipanda, lakini je, yatazaa? Na yakizaa yatakuwa ni mazao? Zenye kufanya zizae ni mbegu, na mbegu kwa mwanadamu ni nia. Tuna nia gani baada ya Ramadhani? Tumekusudia nini baada ya Ramadhani? Tumepangilia kuishi kitu gani baada ya Ramadhani? Nini nia yetu? Nini makusudio yetu katika hii dini yetu? Nini makusudio yetu katika haya maisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha kwamba nyinyi mnaoishi, haya siyo maisha mliopangiwa, haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Asoyapangia maisha baada ya haya atakuja kusema ya laitani qaddamtu lihayati, kwani wewe hukuishi? Lakini sikujua kumbe kuna maisha. Niliona baada ya maisha haya hakuna tena maisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la, hii ni transit, wapita tu wewe hapa, huyasikilia bandarini hapa, umeegesha, wangojea upepo utulie, wangojea bahari ilale, wangojea shwari ndo uende safari ufike huko utakiwapo. Usipoondoka na mzigo, ukifika bandarini, wendani wako wateremka na mizigo, wauliza mzigo wangu uko wapi? Waambie umeuata duniani. Seme rabbi rji'uni, e Mola nirudishe na mimi, la'alli a'malu salihan fima tarakt, na mimi nikatukue chochote nije nacho. Waambiwe kalla, qala kalla, hakuna tena nafasi. Kwa hiyo natija ya kuishi katika huu ulimwengu ni kwa lengo moja tu, hakuna lengo lingine litakiwao katika huu ulimwengu. Ishi ujiangalie namna gani utamridhisha alokuleta hapa ulimwenguni. Mwingine yoyote hastahiki, anayestahiki peke yake kuridhiwa ni Allah jalla jalaluhu, wa ridwanu min Allahi akbar. Mwenyezi Mungu anena hakuna kitu kama radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe hamu yako kumridhisha fulani wala faltani wala alani. Angalia kila ukifanyacho, je, chamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila ukitoacho, kila ukitoacho chamridhisha Mwenyezi Mungu? Kila ukipokeacho chamridhisha Mwenyezi Mungu? Kila ukinenacho chamridhisha Mwenyezi Mungu? Leo tumeingia katika siku ya Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Idi hii ya mfungo kwanza alituambia walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah. Tukabbiru Allah, muadhimisheni Mwenyezi Mungu, yani semeni, tunene Allahu Akbar. Kwenye khutba hapa tumeelezea, na Idi hii ni kawaida takbira humalizika baada ya imamu kupiga salamu, hakuna tena takbira. Si kama Idi ya mfungo tatu endelea tena baada ya siku tatu, lakini Idi hii ni imamu akishakupiga salamu takbira ishakatika. Takbira ni kuanzia mwezi uandame mpaka imamu akiingia, wakati wote unaweza kupiga takbira, lakini imamu akishakufunga swala khalas, hakuna tena takbira. Lakini takbira ina maana, ina matamshi ni kunena Allahu Akbar. Lakini nini maana Allahu Akbar? Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nini maana Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Wengi tunanena Mwenyezi Mungu ni mkubwa, lakini matendo yetu hayakubali kuwa Mungu ni mkubwa. Yoyote anayekula mali ya dhulma, hata akanena mara alfu Allahu Akbar, Allahu Akbar, haina maana. Yoyote anayesengenya hayayua maana Allahu Akbar. Yoyote aliyeteta hayayua maana Allahu Akbar. Yoyote anayetonganisha hayayua maana Allahu Akbar. Yoyote anayemvundia mwandani wake heshima hayayua maana Allahu Akbar. Hata akatoka hapa paka kwao nyumbani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, maneno tu kama kasuku ya nena, lakini maana ya Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Manake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda nyumba yangu, kushinda kazi yangu, kushinda mali yangu, kushinda watoto wangu, kushinda wake zangu, kushinda wazazi wangu, kushinda marafiki zangu, kushinda kila kilioko dunia. Allahu Akbar! Mwenyezi Mungu ni mkubwa jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu. Tuangalie, je, maana ya Allahu Akbar leo itaanza vipi kwetu sisi? Wewe ukitoka hapa utakwenda kuwatembelea, ni sunna kuunga kizazi, lakini si sunna katika kuunga kizazi tumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakaye kumpa mkono mwanamke ambaye hafai kumpa mkono, hayayua maana Allahu Akbar. Yoyote atakaye kwenda kumuhagu mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake wala si mke wake, hayayua maana Allahu Akbar. Yoyote atakaye kwenda kukubali kutiwa mafuta na mwanamke ambaye si maharimu yako, si mke wako, hayayua maana Allahu Akbar. Aendelea na zaidi ya kwenda kutongozana, maana Allahu Akbar. Allahu Akbar kwamba wewe ukiona utakumbuka kwamba Allahu Akbar aliniambia qul lilmu'minina yaghullu min absarihim. Mungu alituambia fungeni mato. Hii ndio maana Allahu Akbar. Yoyote atakayekuita kwenda kusengenya huyajua maana Allahu Akbar. Yoyote ambaye kwamba wewe umemkosea hutaki kumwomba msamaha huyajua maana Allahu Akbar. Na yoyote akuomba msamaha ukawa hutaki kumsamehe huyajua maana Allahu Akbar. Hujakubali, huyakubali hayo maana Allahu Akbar. Allahu Akbar ni kusaidiana. Allahu Akbar ni kusameheana. Allahu Akbar ni kunasihiana. Allahu Akbar ni kupendana. Allahu Akbar ni kushikana. Allahu Akbar ni kunasihiana. Wa ila maana mengine yasiokuwa haya hayastahiki kutiwa ndani ya maana Allahu Akbar. Ni sunna siku ya Idi mtu akia msikitini aye kwa ndia fupi, aye kwa ndia ndefu. Ndia ndefu maana kila wewe ukienda msikitini hatua ni thawabu, ukirudi zako pita ndia fupi. Ni sunna kutembeleana, ni sunna tutembeleane, tubarikiane, tuambiwe minal aidin. Unajua maana minal aidin? Yani Mwenyezi Mungu ajalie sisi wenye kupata zawadi za Ramadhani. Lakini upate zawadi za Ramadhani kwa ndia ambayo kwamba iliwekwa na aloiweka Ramadhani. Ndia yoyote utakao kuitumia wewe ya mkato asiyojua Mwenyezi Mungu huwezi kupata. Hata ukaambiwa minal aidin, minal faizin, makbulin, maneno tu. Hata usimwambie mtu minal aidin, wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu leo agawanya zawadi. Lakini atagawanyiwa nani? Yule aliyoko kwenye ndia iliyokuwa sawa. Katika makosa tunayoyafanya, tulikuwa na vijana hapa wakiswali. Mmeona haraka haraka vijana wametoka. Sababu wao hamu yao si swala wala si khutba. Hamu yao ni mkono wa Idi. Hamu yao ni kwenda kuvaa zile nguo walonunuliwa. Ndugu zangu, watu wazima wendani wangu, wale vijana wamevalishwa na sisi tulikuwa kuna watu wakituvalisha. Leo hawako. Kweli wewe tutakuhesabu ni mtu uweze kuwasahau kama watu kama wale? Huna uwezo wa kuwapekea keki, huna uwezo wa kuwapekea sambusa, huna uwezo wa kuwapelekea donasi, basi awashindwa hata uwezo wa kuwapelekea dua. Ni makosa. Angalau hata Idi wewe humkumbuki mzazi wako, hukumbuki ulikuwa na mzazi wewe akikuvalisha, hukumbuki ulikuwa kuna mzazi tena. Pengine miskini alikipata tabu na shida sana, Ramadhani halali kutafutia wewe nguo zaidi. Yeo basi hata angalau kuinua mikono ukamwambia Rabbi irhamhuma kama rabbayani halala, hata hilo huwezi. Wewe tukuhesabu binadamu gani wewe? Ukumbuke fadhila Kiswahili kwambia kama huba huna, basi hata hisani ukumbuki. Hawazee. Wewe kweli utamkumbuka nani ikiwa hukumbuki wazazi wako? Angalau awezao kwenda kuwazuru ni bora, aogopao kwenda maziarani basi hapo hapo uliopo, hata nyumbani watilie dua nao wazazi wako, watolee sadaka chochote leo kwa ajili ya Idi. Mbie baba, mama, ndugu, mimi sina uwezo, ningekuwa na uwezo wa kukupa keki ningekupa, ningekuwa uwezo wa kukununulia halua ningekuletea, lakini haiwezekani. Hii sadaka naitoa, ya Rabbi, mfikishie naye mazuri. Halua ya babangu hii, tende ya babangu hii, sijui chakula gani cha babangu hichi, chakula gani cha mama. Tuwakumbuke wazazi, tuwakumbuke wazazi. Kadhalika tusisahau majirani. Amua jirani yako dhaifu, hana uwezo, mwangalie naye siku leo ya Idi. Siku ya leo ukimfurahisha mtu, Mwenyezi Mungu atakwenda kukufurahisha siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amesema wujuhun yawma idhin la, upande mwingine hal ataka hadithul ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, kisha kuna upande mwingine ule ulitaja Ule upande wa uso ambao kwamba utakuwa kama alivyonena Mwenyezi Mungu kuelezea hikaya Sayyidina Ali, inna nakhafu min rabbina yawman abusan, siku ya kukunja uso. Abus yani siku ya kukunja uso. Siku watu kunda uso, wewe utakuwa na furaha. Nini? Ulimfurahisha jirani yako, ulimfurahisha mwendani wako. Je, ukimfurahisha mzazi wako? Ikiwa utamfurahisha jirani yako tu, Mungu atakujalia siku ya watu yawman abusan, siku ambayo watu watakuwa wamekunja uso, qamtarira, siku yenyewe ni ndefu sana. Mwenyezi Mungu atakujalia siku hiyo furahi, wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, uso ng'ara, furaha. Nani wewe ukifurahisha watu? Afurahisha hawe leo siku ya Idi pia umtilie mtu dhiki. La ilaha illa Allah, binadamu gani wewe? Siku ya Idi pia kiungulia wewe. Hiyo siku ya furaha, hiyo siku ya mazuri, hiyo siku wewe pia siku ya Idi atakuwafanyia watu, kuatilia watu ziungulia. Furahishe mkeo, mfurahishe leo. Kuna watu wapa watu mikono ya Idi, lakini mkewe haisi kumpa mkono wa Idi. Mpe mkono wa Idi, mkewe atakumpa busu tu. Akhi, mpe naye mkono. Makosa. Angalau muangalie naye mke wako leo. Wengine hata wake zao hawajui kwa hapa. Na sikiliza, asompa mkewe mkono wa Idi atakwenda kumpa mwingine. Tukua hakika hii. Asompa mkewe atakupa manana kidudu mtu uko nde. Shekhe, naam, siyapata mimi mkono wa Idi. Huyataka wewe tu nana. Uliata kutoa nyumbani. Usipotoa kwenye halali, Mungu kuadhibu ukatoa. Mwisho, penda kuwashukuru watu wa mtaa kama huu na hasa walioasisi kituo kama hichi, Masjidul Ukhtain. Mahala hapa ilikuwa ukipita upisikia panda za punda tu, lakini alhamdulillah sasa usikie jina la Mwenyezi Mungu. Angalia tofauti. Lao wale walowaka hii sehemu wakayua namna gani mbinguni yao upafurahia sehemu kama hii. Wangetamani wewe huu msikiti umeanda hapa mpaka Konge. Mwenyezi Mungu awatakabalie. Mwenyezi Mungu awajengee kama walivyomjengea Mwenyezi Mungu nyumba yake hapa duniani, na wewe Mwenyezi Mungu atajua yeye namna kuwajengea. Na waliokuwa ni sababu ya kupatikana sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu siku kama leo awape furaha ambao kwamba haitokoma mpaka wakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ambao kwamba tuamirisha kituo kama hichi, maana launge kwa kuna sikiti halina wenye kuswali, thawabu hizo ungezipata kupita paka kiingia kwa huku, ingia kwa huku, kiingia kwa huku, hakuna thawabu. Lakini kwa kuwa na sisi huya, na sisi Mwenyezi Mungu na sisi atatupa uwezo na sisi tuyafanye kama haya. Ikiwa kuna mambo mtu afaa kuyatamani, ni umuone mwendo amejenga msikiti na wewe utamani. Sio mtu muona nyumba na Mungu na mimi nipa nyumba, nyumba hoko. Haya majumba ya kiamu yote ukipita utasikia hili kina fulani, kina fulani, wapi wakina fulani hawako. Na wengi wana majumba hapa tu, hoko hakuna lolote. Lakini wenye akili ni wale wenye majumba hoko, hata kama hapa hana kibanda. Lakini ukiwa na hoko nyumba ya salamu, Mwenyezi Mungu atatupa hapa na hoko. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atutakabalie mema yetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asailishie kulipa madeni yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Naam. Wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema. Na wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie. Mwenye moya ndiye ile ile alopata moya kitakuongeza yua. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajjil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Min al-aidin.